Wahenga walisema hujafa hujaumbika. Huu ni msemo wa Kiswahili ambao unafahamika kwa watu wengi, lakini maana yake halisi hujitokeza pale unapokutana na mtu aliyepatwa na tukio baya lililobadilisha kabisa maisha yake. Na hapa tunakutana na kijana Dominic ambaye pia ana taaluma ya ualimu na amekuwa akipitia kwenye changamoto ya ugonjwa kwa muda mrefu, na hapa anahitaji msaada kwa Watanzania kuweza kumsaidia kwa ajili ya kupelekwa India kupata matibabu.
Jina langu ni Mangi Yovin Dominic, ni kijana Mtanzania mwenye umri wa miaka 26. Ni kijana mdogo sana bado, ukizingatia nimemaliza chuo mwaka 2020, ni mwalimu, lakini mwaka huu nimekutana na mitihani ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hapa nilipo napitia changamoto ya ini. Nilikuwa nikitibiwa Muhimbili kwa zaidi ya miezi miwili, lakini baadaye nimepewa rufaa ya kwenda kutibiwa India. Ini langu limepata changamoto kwenye upande wa mshipa mkubwa ambao unasafirisha damu kutoka kwenye moyo kwenda kwenye ini. Kwa hiyo huo mshipa umeziba, na kutokana na mshipa umeziba, kuna sehemu ya ini kwa sababu haipati damu inaweza kuharibika. Kwa hiyo ninatakiwa nifanyie operation mbili.
Ndio.
Ya kwanza ni kukata hiyo sehemu ya mshipa ulioziba na kuweka artificial. Ni kukata kipande cha ini ambacho kimepata changamoto kilichoanza kuharibika,
Ndio.
na gharama yake ni zaidi ya dola 22,000, sawa na milioni 61.
Milioni 51.
Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ninayopitia na familia yangu. Kwa kweli, familia ambayo ni duni sana, walikuwa wakinipambania sana kipindi nikitibiwa. Sasa hivi wameuza karibia mali zote, kwa hiyo hali ni ngumu. Kwa Mtanzania yote ambaye ananisikiliza, nilikuwa naomba huruma yake na msaada wake, anichangie chochote kile, iwe ni 100, iwe ni 200, iwe ni 1000. Lakini pia wadau mbalimbali wanaonisikiliza waweze kunisaidia. Tulipata msaada wa milioni 25, lakini bado haitoshi, inahitajika zaidi ya milioni 61. Kwa hiyo bado hela ambayo inahitajika ni kubwa, na ukilinganisha, nikiendelea kukaa na hili tatizo ndivyo ambapo mimi linaendelea kuharibika. Nilikuwa naomba pia viongozi mbalimbali ikiwemo rais wetu, mama yetu, popote alipo, kama ananisikiliza aweze kunisaidia, kwa sababu bado mimi ni nguvu kazi ya taifa. Nimemaliza chuo juzi tu na bado sijatumikia hata taifa, bado sijasaidia hata familia yangu. Hicho tu. Namba yangu ni 067 28 19 200. Hiyo ni ya Tigo. Ya Voda 074 66 55 028. Hapo majina natoka Mangi Yovin Dominic.
Kwa kweli tumepata changamoto kubwa sana, kwa sababu kijana amemaliza shule Mwaka 2022 alimaliza chuo. Na baada ya kumaliza chuo ile kipindi cha kuandikisha sensa alirudi nyumbani. Na baada ya kuandikisha sensa alirudi huku akaja akafanya graduation. Kweli hakuweza kurudi tena nyumbani hata kuja kusalimia akiwa anahangaika na maisha. Lakini wakati anahangaika na maisha ndio homa hii ikamkuta. Kuanzia mwezi wa 6 tulikuwa tunaambiwa anaumwa, alianza na vidonda vya tumbo. Baadaye walivyoenda kupima, mimi nilikuwa nyumbani kule kijijini. Lakini baadaye nilipigiwa simu nikaitwa, nilipokuja nikamkuta kwa kweli alikuwa na hali mbaya. Kwa kweli tumepata changamoto kubwa kubwa sana. Ikiwa familia pia ni duni, tumemaliza mali yote kwa kweli. Mpaka imefikia wakati sasa wa kuomba msaada. Kwa kweli changamoto ni kubwa. Tulivyoambiwa kwamba sasa tiba yake haitawezekana tena hapa Muhimbili, kwa kweli hatukujua tutapata wapi kiasi chochote cha hela, ndipo tukaanza kutoa taarifa na kuanza kuomba misaada mbalimbali kwa Watanzania wenzetu. Namba zangu ni 0698634350. Jina ni Maria Mikaeli hapa.
Kwa wewe ambaye unahitaji kusaidia familia hii ya kijana Dominic, unaweza ukawasiliana na mama yake mzazi kwa 0698 634350, au unaweza kuwasiliana na Dominic mwenyewe kwa namba ya 0672 819200. Kupitia msaada wako ambao utatoa kwa familia hii, Mwenyezi Mungu atakubariki.